Sauti Live.
Naam, tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Sauti Live, na karibu sana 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 katika Sauti Live tuweze kuendelea kutafakari matendo makuu ya Mungu kupitia muziki mtakatifu. Lakini leo ni tofauti kidogo na vile tulivyozoea. Leo ni Sauti Live Top 10. Unataka kujua nani ameshika nambari 1, nani ameshika 2 mpaka nambari 10? Basi usiondoke pembeni ya runinga yako. Kwa moyo mkunjufu kabisa mtazamaji, na kukaribisha tuwe sote mpaka tamati. Shukrani zifike kwako kwa kuendelea kuichagua Tumaini TV, kwa kuendelea kutazama Sauti Live. Lakini niwasalimie ndugu zangu pale Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya wakiwa katika mgahawa pale Kanisa Kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua. Tuko pamoja bila shaka, si ndio? Upo tayari kupata top 10 za Sauti Live? Haya, nikujuza tu top 10 hizi mtazamaji, sio za kupigiwa kura ama vipi? Hizi ni za Sauti Live zenyewe. Twende basi tufahamu namba 10 imeshikwa na nani mpaka nambari 1. Mimi ni Mary binti wa Yuda na kukaribisha sana. Nambari 10 katika top 10 yetu ya Sauti Live imekamatwa nayo Kwaya Mtakatifu Andrea Msalato Dodoma Anglican hawa. Wimbo unasema ni kwa neema. Twende tutazame.
Nikupe nini Yesu wangu? Asante Yesu. Ni kwa neema. Hapo zamani nilipokuwa gizani mimi Baba, hapo zamani nilipokuwa gizani mimi Baba, niliishi kama wanyama, sina mbele wala nyuma mimi Yesu. Oh. Niliishi kama wanyama, sina mbele wala nyuma mimi mwenzenu. Oh. Ila Mungu wangu
Kwa neema yako nilivyo, nina neema yako, ni kwa neema yako Yesu wangu, mimi nilivyo.
Sikustahili Bwana, ni neema yako umenipenda kwanza mimi. Kuna nyakati najisahau mimi, natamani kusimulie Baba ulikonitoa mimi, ila nakumbuka unajua. Nieleze namna gani juu ya matendo yako kwangu Yesu. Hakika ninakosa namna, mimi nakosa namna. Acha nilie, nilie, maana sina jinsi mimi ya kushukuru Baba yangu, hata cha kukupa sina. Hakika ni neema yako Yesu, ni upendo wako kwangu, ni neema yako, hakika ni upendo wako. Isingekuwa rahisi mimi kuwepo leo kama ungeniacha Yesu we peke yangu gizani, mimi hakika ningepotea. Isingekuwa rahisi mimi kuwepo leo kama ungeniacha Yesu peke yangu gizani, mimi hakika ningepotea. Ila
Ni kwa neema yako
oh, nilivyo leo mimi
si kwa nguvu zangu Baba, ninatambua ni kwa neema yako Yesu.
Nipa Yesu.
Uwe Yesu. Hata elimu na kazi yangu. Oh, Yesu.
Isingekuwa rahisi mimi kuwepo leo kama ungeniacha Yesu, we peke yangu gizani mimi hakika ningepotea. Isingekuwa rahisi mimi kuwepo leo kama ungeniacha Yesu peke yangu gizani mimi hakika ningepotea. Ila
Oh, Yesu wewe Mungu
Ni wewe Baba uliyenifikisha hapa. Baba ni wewe, ni kwa mkono wako. Yeah.
Umenifanikisha Bwana,
Uliyenitia nguvu, si kwa nguvu zangu.
Ulivyonipitisha mimi Bwana.
Oh Yesu, ni wewe, ni wewe Baba,
Hakika acha nilie mimi kwako. Na familia yangu tumekuona wewe Bwana. Hey, unafanya mengi kwangu, oh, na maneno hayatoshi Bwana, nikupe nini wewe?
Sauti Live.
Na mtazamaji, ni wimbo mzuri sana kutoka kwao kwaya ya Mtakatifu Andrea Msalato Dodoma Anglican. Hawa wimbo ukiwa unasema ni kwa neema. Kuna maneno katika wimbo huu mtazamaji, yani ukiyatafakari unasema kweli huyu Mungu acheni aitwe Mungu. Wanaimba kuna nyakati najisahau mimi, natamani kusimulie Baba uliponitoa mimi, ila nakumbuka unajua. Haya, ni kweli kabisa, Mwenyezi Mungu anatutendea matendo makuu, na kuna wakati unajisahau kabisa, unatamani mwambie Mungu umenitendea hiki na kile na kile, ulinitoa huku, ulinitoa kule, lakini anajua yeye, anajua hata yale ambayo unayawaza ya wakati mwingine. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, ni Top 10 ya Sauti Live, unaitazama moja kwa moja kutoka katika viunga vya Parokia Kristo Mfalme Tabata, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na huo ndio wimbo wetu nambari 10 katika Top 10 yetu ya Sauti Live. Nambari 9 umeshikwa na kwaya Mtakatifu Francisco Asizi TIA, wanafunzi wa chuo cha uhasibu kilichopo jijini Dar es Salaam. Wimbo unasema alama ya ushindi, na kinanda kikichezwa naye Baraka Thomas Mashibe. Twende tutazame, alafu tusubirie namba 8 imeshikwa na nani?
Fitina na wazimu wa dunia vimeishiwa nguvu, uvumilivu na nia njema vimeimarika.
Alama ya ushindi
Imeinuliwa mlimani,
ya ulinzi,
imeinuliwa mlimani,
wavuta wengi
imeinuliwa mlimani,
waokoke.
Imeinuliwa mlimani,
Alama ya ushindi
imeinuliwa mlimani. Masononeko na malalamiko yamefikia ukomo, furaha, nguvu na uhakika vimezinduliwa.
Alama ya ushindi
Imeinuliwa mlimani,
ya ulinzi,
imeinuliwa mlimani,
wavuta wengi
imeinuliwa mlimani,
waokoke.
Imeinuliwa mlimani,
Alama ya ushindi
imeinuliwa mlimani.
Alama ya hitimisho,
Alama ya ushindi,
alama ya ukombozi,
alama ya ushindi,
msalaba wa Bwana Yesu
alama ya ushindi,
alipowangwa akamaliza.
Alama ya ushindi,
Alama ya hitimisho,
alama ya ushindi.
Sauti Live.
Na mtazamaji, ni wimbo wa Alama ya Ushindi kutoka kwa kwaya Mtakatifu Francisco Asizi TIA, wanafunzi hao, na kinaenda kikiwa kimechezwa vizuri kabisa na Baraka Thomas Mashibe. Alama ya Ushindi, pilika pilika za walimwengu, mambo ni mengi sana, lakini alama ya ushindi inaendelea kuinuliwa pale mlimani. Haya, wimbo umeshika nambari 9 katika top 10 ya Sauti Live. Mtazamaji, endelea kutuma ujumbe wako kupitia nambari yetu hapo chini ya runinga yako ambayo ni 0742 773 44.
2. Tuambie kwa namna gani top 10 za Sauti Live zinakubariki. Wakati huo basi nipunguze ujumbe wako kabla tujakwenda kwenye nambari 8 ya top 10 ya Sauti Live, tupate kujua namba 8 imeshikwa na kwaya gani ama kikundi gani cha muziki wa dini. Haya, moja kwa moja nisome ujumbe wako kwa wewe mtazamaji, nambari 1 kabisa. Dakika ya 5 kabisa ya mwanzo ya Sauti Live, ujumbe wako umeingia hapa. Mama Mtavangu kutoka Mama Mtavangu huyu anatoka ni wapi pale? Eti Mama Mtavangu ni Mlandizi. Aha, yani soma ujumbe wako Mama Mtavangu katika dakika ya 6 mwanzo kabisa mwa kipindi umekuwa wa kwanza kabisa kututumia ujumbe wako kama ilivyo kawaida yako. Moja kwa moja nisome hapa ujumbe wako Mama Mtavangu, anasema asante kwa nyimbo nzuri Mama Mtavangu wa Anthony wa Padua Mlandizi, sijakosea kweli. Asante sana, tuko pamoja Mama Mtavangu. Mwalimu Raymond Mushi wa Mrombo, wanakuwa wako vizuri, Mungu awabariki sana, mtangazaji yuko njema. Asante sana ndugu yangu Raymond Mushi. Huyu anatuambia tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Anaitwa Nelson Nayingo akiwa Kyela Mbeya, parokia Mtakatifu Mathias Mrumba. Anafurahishwa na utangazaji wa Mary binti wa Yuda pamoja na mpangilio wa kipindi kizima. Nikutakia maandalizi mema kwa Kwaresma. Wao, asante sana. Nami niwatakia wadau wote Sauti Live maandalizi mema ya Kwaresma. Tujiandae kiroho zaidi jamani. Mapendo sana daima sana. Faida J Juma kutoka mkoa wa Simiyu. Kipindi hiki nakipenda sana maana kinanifundisha mambo mazuri kupitia hizo kwaya. Asante sana. Jumbe ni nyingi sana lakini basi nikupeleke kwa nambari 8 katika top 10 ya Sauti Live. Nambari 8 mtazamaji imeshikwa na Blessed Singers. Hawa wanaitwa Blessed Singers. Wimbo unasema neno asante, ukiwa ni utunzi wake Victor Murishiwa. Soloist akiwa Justin Jealous. Haya, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kakala kinywa changu. Ni maneno mazuri yaliyopo ndani ya wimbo huu, nisiposema neno asante. Wimbo unaitwa Neno Asante, ikiwa ni utunzi wake Victor Murishiwa, waimbaji ni Blessed Singers. Twende tutazame wakati huo tukisubiria namba 7 imeshikwa na nani?
Ninakushukuru Baba Mungu wangu kwa mema unayonitendea Baba. Siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kakala kinywa changu mimi. Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kakala Wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kakala kinywa changu mimi, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kakala kinywa changu mimi.
Leo ninaimba nyimbo za furaha, ninageuka kushoto na kulia, nimeamsha vinanda na vinubi, asubuhi na mapema ninaimba.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kakala kinywa changu mimi. Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kakala kinywa changu mimi.
Umenishibisha mema ya mbinguni, pendo lako limetua ndani yangu. Furaha imetawala moyo wangu, jinsi ninavyokusifu Mungu wangu.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kakala kinywa changu mimi. Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kakala kinywa changu mimi.
Sauti Live.
Mtazamaji, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu gandamani na kakaa la kinywa changu. Ni maneno mazuri kutoka kwa Blessed Singers. Neno asante ndio jina la wimbo, na wimbo umeshika nambari 8 katika top 10 ya Sauti Live. Hongera sana kwa Blessed Singers. Lakini kabla sijaendelea kukujuza, nambari 7 imeshikwa na nani? 6, 5, 4, 3, hatimaye 2, 1 imeshikwa na kwaya gani? Nipunguze ujumbe wako mtazamaji, kwa ambaye tayari umenitumia. Huyu anatuambia haya, Huyu anaitwa, anasema dada, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nawashukuru sana kuweka top 10 za Injili. Hicho kipindi huwa nakipenda sana, ndivyo alivyoandika. Hiyo ni Mama Frenki kutoka Mwanza Sengerema Kijiwe kwenye dagaa wanono. Dada karibu sana jamani, ulivyonitajia dagaa jamani hapo Sengerema. Asante sana, nikifika huko siku nitakutafuta, au sio? Aha, unatambua kipindi hiki hakika ni kizuri, kinaburudisha sana. Benedicto Lusesa yupo Geita, asante sana kutoka Geita Benedicto. Mwingine anatuambia Kristu tumaini letu, anaitwa Beatrice Tidabi, anatokea parokia ya Malaika Gabriel Luhaa, naomba wimbo. Haya, asante sana, sio wakati wake huu, kutoka Luhaa. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli, mapendo daima. Josephine Lopodi Shingoma kutoka wilaya ya Kyerwa, parokia ya Rukraijo. Aha, anasema anakuwa ameimba vizuri pia. Tujivunie Ukatoliki kama ulivyoandika, bila shaka sijakosea. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Fidelis Masese wa Mbagala Kuu, hongera mtangazaji kwa kipindi kizuri. Sister wa nchi kavu, umependeza sana. Asante sana Masese, nimekumisi mtu wangu. Wasalimie sana wanakwaya hapo Mbagala Kuu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Anasema Mary mmoja tu OG. Anaitwa Matias kutoka Jumuiya ya Mtakatifu Justin Shahidi, parokia Mtakatifu Bernadeta Nzega. Hongera Beri binti Yuda kwa kupendeza leo, hakika uko fresh. Asante sana ndugu yangu, tumshukuru Mungu. Haya, tunakwenda kwa ujumbe mwingine wakati huo. Tukitazamia nambari 7 imeshikwa na nani? Anaitwa Godfrey Bundu, anatupata vizuri kutoka parokia ya Mtakatifu Joseph Mfanyakazi, Mipa Shinyanga. Asante sana kutoka Shinyanga. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa jina anaitwa Sunta Nchimbi. Aha, Sunta, asante, tuko pamoja. Yeye ni Hamisi Smoke. Aha, Hamisi anatuomba wimbo wa Rose Muhando. Hamisi, sio wakati wake. Umependeza ndugu mtangazaji, asante ndugu mtazamaji, hujatuambia ni nani na unatokea wapi. Huyu anatuambia na kupongeza mtangazaji kwa nyimbo nzuri, na hisi kama nimeiona mbingu. Anaitwa Julius Mkemwa, parokia Mashahidi wa Uganda, jimbo kuu la Dodoma. Asante sana ndugu yangu kutoka Dodoma. Sasa mtazamaji, tunakwenda kufahamu sasa nambari 7 imeshikwa na nani? Haya, mimi nikujuze tu nambari 7 ya Top 10 ya Sauti Live imeshikwa na kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Rebechowska, parokia ya Kiwanja cha Ndege, jimbo kuu Katoliki la Dodoma. Wimbo unasema Ukarimu ama unaitwa Ukarimu, ikiwa ni utunzi wake Cosmas Mosi. Nisikuchoshe mtazamaji, hebu tuende tutazame ukarimu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Alitufundisha ukarimu. Ukarimu ni ibada njema ya matendo, ibada kwa wenye shida. Ukarimu, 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 ukarimu. Yesu Kristo alitufundisha ukarimu, tukapate baraka za Bwana na baraka za Bwana, baraka za Bwana, baraka za Bwana, baraka za Bwana, baraka za
Pia hata ndege wa mwituni hukirimia.
Ukarimu,
Wanadamu watendao mema huongelesha.
Ukarimu, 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 tudumishe ukarimu.
Ukarimu, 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 ukarimu.
Yesu Kristo alitufundisha ukarimu. Ukarimu ni ibada njema ya matendo, ibada kwa wenye shida. Ukarimu, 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 ukarimu. Yesu Kristo alitufundisha ukarimu, tukapate baraka za Bwana na baraka za Bwana, baraka za Bwana, baraka za Bwana, baraka za Bwana, baraka za Bwana,
Sauti Live.
Na mtazamaji, haya ni ukarimu ukiwa umeimbwa nao kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska, parokia ya Kiwanja cha Ndege, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ikiwa ni utunzi wake Cosmas Mosi. Haya mtazamaji, nikujuza tu hawa watu bana, mimi nilikutana nao mwaka jana, yes, kwenye tamasha la Yesu Kristo Mfalme pale ukumbi wa mikutano ya kimataifa ya AICC Arusha. Hawa watu ni hatari sana.
Walitutafakarisha lakini pia wakatuburudisha. Hongera sana kwa hii ya Mwenye Heri Maria Teresa Rzedowska kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege. Mimi nawakubali sana jamani, sio kwamba wengine siwakubali, ila jamani wanakuambia kizuri kipe sifa. Haya, hao wameshika namba 7 katika top 10 yetu ya Sauti Live. Moja kwa moja sasa mtazamaji, kabla sijakwenda kukwambia namba 6 imeshikwa na nani, nipunguze ujumbe wako. Nambari yetu ndio hiyo inapita chini ya runinga yako ambayo ni 0742 773 444. Twende pamoja. Haya, unasema tumsifu Yesu Kristo. Elias kutoka parokia ya Chuo Kikuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam anasema wewe kama ni Mkatoliki piga kifua chako mara tatu alafu sema asante Mungu kwa kunichagua kuwa Mkatoliki. Na mimi napiga 1, 2, 3. Asante Mungu kwa kunichagua kuwa Mkatoliki. Haya, asante sana ndugu yangu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kristo, yeye ni Nestor Lielo kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga. Tunawapata sana. Mbarikiwe, asante sana kutoka Kayanga. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Nimwite Emmanuel Tegano yuko parokia Mtakatifu Benedetto Abate. Aha, Ngoma. Bila shaka. Dekano anasema dekania ya Bokoli, Jimbo la Geita. Nimeburudika sana na nyimbo za leo dada. Karibu parokiani kwetu jamani, asante sana. Tuwasiliane basi nifike Geita na mimi, au sio? Haya, huyo anaitwa Godfrey Bundu anatupata vizuri kutoka parokia ya Mtakatifu Yosef Mfanyakazi Mipya Shinyanga, lakini anatuambia yeye anasema wimbo namba 8 umemfurahisha sana, asante sana kutoka Shinyanga huko. Kristo tumaini letu. Christina yeye anasema wimbo huo wafikie ndugu zake wote. Sijui ni wimbo upi sasa huo uliotoka. Tumsifu Yesu Kristo. Prince Charles kutoka Mwanza Kiloleli, parokia ya watakatifu wote, asante kwa uinjilishaji huu. Mungu awe nanyi, awe pia nawe. Anaitwa Mwalimu Philbert Mlongo, anatoka parokia ya Mamba, Jimbo Katoliki la Mpanda, anatupongeza kwaya zote kwa uimbaji wao, asante sana. Anaitwa Manfred Mponda kutoka parokia Gabriel Lua anafarijika sana na nyimbo, anasema kwa kweli mtangazaji umekitendea haki Sauti Live leo, asante sana. Yeye anauliza misa takatifu live hapa Tumaini TV ni saa ngapi kila Dominika? Oho, kila Dominika kwa upande wa television tunakuletea adhimisho la misa takatifu ya Dominika saa 1 kamili usiku. Endelea kutazama Tumaini TV. Bila shaka tumekupatia jibu, si ndio? Anasema kwani mtangazaji upo vizuri, anaitwa Fabian, yeye ni Mkatoliki. Aha. Haya Fabian, asante sana, Mungu ni mwema. Mapendo daima. Angel Magosha kwa mtokea parokia ya Kateshi. Dada mtangazaji umependeza sana, asante sana ndugu mtazamaji. Kristo tumaini letu. Samuel Midolo wa Dodoma anatupata sana TV Tumaini, asante sana ndugu yetu kutoka Dodoma. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Emmanuel Muhela kutoka jimbo la Iringa anatupata vizuri kabisa kutoka Iringa. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye ni Isdel Haule anamtakia mwanaye Lelis Jumapili njema kutoka parokia ya Lupingu, jimbo Katoliki la Njombe. Asante sana. Huyu mwenzetu anaitwa Jenny Lozi yuko parokia Mtakatifu Cecilia Lumumba, anatupata vizuri sana. Lumumba ni wapi jamani? Lumumba eh? Haya, anasema ongereni kwa nyimbo nzuri ambazo zina ujumbe mzuri. Yeye ni Vesta kutoka Kasulu, Kigoma huko. Haya, mtangazaji nimefarijika sana. Yeye ni Abel Mzanga kutoka jimbo kuu la Mbeya. Asante, nafurahi sana kuona unafarijika kupitia Sauti Live. Kristo tumaini letu. Christina kutoka parokia ya Mgange, jimbo la Kigoma. Hongereni kwa uimbaji mzuri na kwaya, Mungu azidi kuwatia nguvu, muendelee kuifanya kazi yake kwa moyo. Anaitwa Christina kutoka jimbo la Kigoma. Mtangazaji umependeza sana, asante sana kutoka Kigoma. Liberatus Limo kutokea Fountain Gate Manyara, parokia ya Maisaka Babati, tuko pamoja, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Asante sana kutoka Babati. Yeye ni Eda kutoka parokia ya Kiruruma. Aha, mnaimba vizuri, nimefurahi. Mtangazaji umependeza, asante sana. Kumbe basi tumshukuru Mungu.
Kristu Tumaini Letu, anaitwa Mary, parokia ya Epifania, jimbo Katoliki la Sumbawanga. Nawapenda sana jamani, mnanifanya nifurahi, nawapenda, asante. Tunakupenda pia ndugu yetu kutoka Sumbawanga. Aha, natamani niachilie hapa lakini da, acha tu niendelee kupunguza zile ambazo ziko tayari. Tumwimbie Bwana Kristo. Jenita kutoka jimbo la Mbinga, hongereni sana mtangazaji, umependeza, asante sana. Ahaya, huyu mwingine anatuambia mapendo daima, anaitwa Remius Yusti Talbi kutoka parokia Chato. Asante sana ndugu yetu kutoka Chato. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Israel Focus wa jimbo Katoliki la Mbulu, parokia ya Endakasi, nimefurahi sana kwa nyimbo nzuri, asante sana kutoka jimbo Katoliki la Mbulu. Akampenda anaitwa Lilian Gerard kutoka kigango cha Kigoma, parokia ya Bikira Maria Mshindaji. Umependeza sana mtangazaji, asante sana ndugu mtazamaji kutoka jimbo Katoliki la Kigoma. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Nimefurahishwa na wimbo wa neno asante ya Sinta Motambi kutoka parokia ndogo ya Magala, jimbo la Mbulu. Asante sana ndugu yangu kutoka Mbulu. Huyo ananiambia akamkazia macho. Haya, jimbo umepotea huu. Akamkazia macho akampenda. Anaitwa Rose kutoka parokia ya Mpwapwa. Hongera mtangazaji. Umependeza mtangazaji jamani. Haya, asante sana ndugu yangu kutoka Mbulu, sijui Manyara huko. Haya, mtazamaji unatazama Sauti Live na leo ni top 10 ya Sauti Live, na sasa tunakwenda kwenye nambari sita, nambari sita, nambari sita, nambari sita katika top 10 yetu ya Sauti Live siku ya leo mtazamaji, imekwenda kwa kwaya Mtakatifu Dominic Savio Bomba Mbili. Hawa wako jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, kwa kifupi wanajiita KMDS. Wimbo unasema Matendo Makuu ya Mungu. Wimbo unaitwa Matendo Makuu ya Mungu, ikiwa ni utunzi wake ndugu yangu Alex Kaiser. Hongera sana. Kinanda kikiwa kimechezwa naye Santino Kuhanga. Mtazamaji, twende tu tafakari pamoja na wimbo huu Matendo Makuu ya Mungu ambao umeshika namba 6 katika top 10 ya Sauti Live, na mara baada ya wimbo huo tutakwenda mapumziko kidogo, halafu tutarejea tena. Tutazame namba 6 kutoka kwao KMDS, Bomba Mbili.
Nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai, kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Nitafurahia na kumtukuza, pia kuziimba sifa, sifa za
Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na ayafurahie matendo yake, jinsi yalivyo makuu matendo yake.
Nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi mimi. Nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Nitafurahia na kumtukuza, pia kuziimba sifa, sifa za Bwana. Nitafurahia na kumtukuza, pia kuziimba sifa, sifa za Bwana.
Katika kiti chako cha enzi cha utukufu wako zinatoka sifa zangu, nami nakurudishia sifa zako kwa nyimbo zangu.
Nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi mimi. Nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Nitafurahia na kumtukuza, pia kuziimba sifa, sifa za Bwana. Nitafurahia na kumtukuza, pia kuziimba sifa, sifa za Bwana.
Sauti Live. Royso Original Products tunatoa huduma ya vifaa bora vya kutengeneza viatu kama soli, kamba za viatu, matundu ya kamba, rangi za viatu, polishi za kung'arishia viatu, brashi za viatu, ngozi halisi, visigino, misumari ya viatu, gundi ya moto, Sasa ya viatu Woiso tunapatikana Dar es Salaam, makao makuu Kunduchi B, njia ya kwenda Salasala na maduka mengine yaliyopo mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam pamoja na mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Kwa maelezo zaidi tupigie simu 0784583922 au 0714845231 au 0653144709.
Shule ya Msingi Masaka yenye usajili namba PS 0202178 iliyopo Ilala Kipunguni B, Dar es Salaam inakaribisha wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Tunajivunia matokeo bora katika mtihani wa kitaifa 2024 ambapo shule yetu imepata wastani wa juu na ufaulu wa daraja A bora. Shule yetu inatoa elimu bora kwa kuwa na walimu wenye uzoefu, miundombinu ya kisasa na mazingira mazuri ya kujifunzia na kukuza vipaji vya wanafunzi. Nafasi za bweni kwa wavulana na wasichana, tunatoa mazingira salama kwa wanafunzi wote. Walimu wabobezi wenye kujituma na wanaoendana na viwango vya juu vya kitaaluma, miundombinu ya kisasa, heshima kwa imani zote. Shule inaheshimu imani zote za dini na tunajitahidi kujenga mazingira ya ushirikiano na kuheshimiana bila kujali tofauti za kiimani. Jiunge na shule ya msingi Masaka ili mtoto wako ajenge msingi bora wa kukuza kipaji, elimu, huku akiheshimu na kushirikiana na wengine. Kwa maelezo zaidi na usajili, tafadhali tembelea shule yetu kupitia 0713 322 737 au 0762 085 152.
Sauti Live.
Yes, ni Sauti Live mtazamaji, nikujuze tu ni top 10 ya Sauti Live na tumetoka mapumziko, lakini kabla mapumziko tulikwenda kutazama nambari 6 ya top 10 yetu ya Sauti Live ambayo ilishikwa naye kwaya ya Mtakatifu Dominic Savio kutoka parokia Bomba Mbili. Wimbo unaitwa Matendo Makuu ya Mungu, ikiwa ni utunzi wake Alex Kaiser, tajiri mmoja hivi. Kinanda kikiwa kimecheza naye Santino Kuhanga. Haya mtazamaji, huo ndio wimbo ambao umeshika nambari 6 katika top 10 yetu ya Sauti Live. Sasa tunaelekea kwenye nambari 5, hatimaye 4, 3, 2 na 1 imeshikwa na nani? Kabla sijafika huko mtazamaji, nisome ujumbe wako ambao tayari umenitumia hapa. Haya, tunaweka mambo sawa kidogo hapa. Anasema Kristo tumaini letu. Anasema mmeamka sasa. Tumeamka sasa kina nani jamani? Anasema Katoliki mmeamka sasa, safi sana. Anatoka kanisa Katoliki Bunju Mlima Karmeli. Asante sana. Kumbe haya, mimi nilikuwa sijui. Anaitwa Agripina kutoka Tanga. Asanteni sana kwa nyimbo nzuri na za kupendeza. Pia napenda kumsalimu kaka yake David wa Tabora. We ametumia fursa hii. Haya, amekufikia David ndugu yangu kuko Tabora. Anasema habari hapo studio, njema kabisa. Naitwa Elia kutoka Arusha. Asanteni sana, Mungu abariki. Asante Elia kutoka Arusha. Tumsifu Yesu Kristu. Kutoka parokia Mtakatifu Antoni wa Padua Kibaigwa anasema nyimbo za Sauti Live inatufanya tujisikie vizuri. Amina sana, nami nafurahi nikisikia unajisikia vizuri, kwa maana kile nilichokuandalia hakimekufikia. Tumsifu Yesu Kristu. Jina lake ni Adivela Nyoni kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Mungu awatie nguvu katika huduma nzuri ya uimbaji. Asante sana kwa niaba ya wanakwaya. Haya, Kristu mtangazaji, tumaini letu mtazamaji. Hongera kwa nyimbo nzuri zenye ujumbe mzuri. Katekista Steven Mhaka, parokia ya Hombolo, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Asante sana kutoka Dodoma, ndugu yangu katekista huyo. Haya, na mara hii nakwenda kusoma ujumbe mwingine. Huyu anaitwa Paul kutoka Dodoma. Watu wa Dodoma mmechaluka leo. Kutoka parokia ya Isdori Mkulima Makulu, tunawapongeza kwa kutupatia nyimbo nzuri. Asante sana kutoka Dodoma. Haya, nakamata tena ujumbe wako, anasema tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Lelo Masi, Lelo Masi. Haya, yeye anatuomba wimbo Lelo, Lelo sio wakati wake huu Lelo. Haya, kumbuka tunakwenda kwenye nambari 5 ya top 10 yetu ya Sauti Live. Haya, nambari 5 imeshikwa na nani? Anatoka wapi? Imekuwaje ikawa namba 5 hii?
Haya, wakati jumbe hapa zikiwa zinaleta mushkeli kidogo. Haya, tayari tuko sawa. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Hongera mtangazaji, anatokea parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Bungu, anaitwa Herman Shija, Kigango Nyambunda. Asante sana ndugu yangu Elman kutoka katika kigango cha Nyambunda. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, asante sana wewe, nimekusoma ndugu yangu. Huyu ni Victoria kutokea Arusha. Tumsifu Yesu Kristo, binti wa Yuda. Tuko pamoja hadi tamati. Sauti Live, muwe na jioni njema hapo studio. Asante sana na wewe na jioni nzuri sana huko Arusha. Haya, mtazamaji, muda nao unakwenda sana, muda unakwenda sana. Tunakwenda kwenye nambari 5 ya top 10 ya Sauti Live. Wimbo unasema Pendo la Kweli, ni nambari 5 hii ya wimbo, ikiwa ni utunzi wake FM Shimanyi. Kwaya ni ya Mtakatifu Agustino kutoka Korogwe Manundu, Jimbo Katoliki la Tanga. Ndugu zangu hawa, ni kibao kipya kabisa na unaweza kukisikia kwa mara ya kwanza ama kukitazama kwa mara ya kwanza kupitia Sauti Live, na kimepata nafasi basi ya kushika nambari 5, Pendo la Kweli. Twende tutazame wakati wetu tukisubiri namba 4, 3, 2 na 1 zimekwenda wapi?
Pendo la kweli ni pendo, pendo, pendo la kweli, kweli, kweli ni pendo, ni pendo la kweli, kweli, kweli ni pendo, ni pendo la kweli, kweli, kweli. Pendo la kweli ni pendo, pendo, pendo la kweli, kweli, kweli ni pendo, ni pendo la kweli, kweli, kweli ni pendo, ni pendo la Baba kwa mtoto wake, hilo pendo li mahali aketipo Mungu wetu.
Na huyo
siku zote Bwana hatazifumba mboni,
wala anatutazama sote
kwa jicho la upendo.
Tazama sikio lake wazi
ni kutusikiliza,
wala hatatuchoka Na hilo ni pendo la kweli.
milele.
Ni katika kilindi kabisa cha moyo wake, ndimo linashamiri kweli kweli hilo pendo.
Na huyo siku zote Bwana hatazifumba mboni,
wala anatutazama sote
kwa jicho la upendo.
Tazama sikio lake wazi
ni kutusikiliza,
wala hatatuchoka Na hilo ni pendo la kweli.
milele. Tunaimba kwa shangwe, twajua yeye yupo, nalo pendo lake latuzunguka pande zote.
Na huyo
siku zote Bwana hatazifumba mboni,
wala anatutazama sote
kwa jicho la upendo.
Tazama sikio lake ni wazi
kutusikiliza,
wala hatatuchoka Na hilo ni pendo la kweli.
milele.
Na huyo
siku zote Bwana hatazifumba mboni,
wala anatutazama sote
kwa jicho la upendo.
Tazama
Pendo la Kweli kutoka kwao kwaya Mtakatifu Agustino Manundu Korogwe, Jimbo Katoliki la Tanga, ndio imeshika nambari 5 katika top 10 ya Sauti Live. Hongera sana ndugu zangu kutoka Jimbo Katoliki la Tanga, kwaya Mtakatifu Agustino, Pendo la Kweli. Bila shaka tuna vya kujifunza vingi sana kupitia video mbalimbali ambazo tunazitazama. Mtazamaji, karibu sana kama ndio kwanza unaungana nasi, na hii ni top 10 ya Sauti Live na hiyo ni namba 5, namba 5. Basi tukisubiri namba 4 imeenda wapi? Bila kuchelewa mtazamaji, nisome ujumbe kidogo alafu tuende tusije tukaachwa na muda. Anasema Sauti Live kwa kweli, ameandika hivyo, Sauti Live kwa kweli, mimi ni Emma kutoka Jimbo Kuu la Mwanza. Ilikuwa Bomba Mbili, inachonifurahisha zaidi ni tabasamu lao kabla ya kuimba. Nawapa kongole sana, waongeze tabasamu zaidi katika nyimbo zingine. Kwa kweli tabasamu Watoto wa mtaani huku tunakwambia tabasamu kama lote. Hongera sana kwa Mtakatifu Dominic Savio Bomba Mbili kwa tabasamu, mmeambiwa muongeze zaidi. Haya, sijui nifanyeje sasa jamani. Hebu tuende kwanza tutazame nambari 4 imekwenda wapi? Aha, jumbe tutazisoma tu ili muda usije ukatuacha. Nambari 4 imekwenda Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ni kwaya ya Mtakatifu Don Bosco Kigango cha Mkwajuni, parokia ya Mwambani. Hapa kama nilivyokujuza, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Wimbo unasema Tumerejea, ikiwa ni utunzi wake Upina. Twende tutazame, tukisubiri namba 3 imekwenda wapi, namba 2 na hatimaye namba 1. Twende tutazame namba 4 kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya katika kigango cha Mkwajuni, parokia ya Mwambani, wimbo Tumerejea.
Zile nyakati za kale Mungu alinena na wanadamu kwa njia ya manabii. Nyakati za leo Mungu ananena nasi kupitia Injili, Injili ya Kristo. Na sasa tumerejea kuitangaza Injili kwa kishindo, kuwapa tumaini waliokata tamaa, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Tumerejea kuhubiri ukuu wa Mungu wetu. Tangu tupo tumboni Mungu alituchagua tumtukuze na kumsifu kwa kuimba. Twende kwa mataifa tukahubiri amani, ili mapenzi ya Mungu wetu yatimizwe. Na sasa tumerejea kuitangaza Injili kwa kishindo, kuwapa tumaini waliokata tamaa, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Tumerejea kuhubiri ukuu wa Mungu wetu.
Bwana ni mkuu
na mwenye kusifiwa sana. Tumfanyie Bwana shangwe ulimwenguni kote.
Njooni watu wote,
tumpe Bwana utukufu, utukufu wa jina lake, kwa nyimbo na tenzi za sifa.
Bwana ni mkuu
na mwenye kusifiwa sana. Tumfanyie Bwana shangwe ulimwenguni kote.
Sauti Live.
Kwa muonekano mzuri, lakini pia hata sauti zao ni nzuri na zimepangiliwa vizuri. Hawa ni wanakwaya wa Mtakatifu Don Bosco kutoka kigango cha Mkwajuni, parokia ya Mwambani, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Wimbo Tumerejea, ikiwa ni utunzi wake Upina. Haya, safi sana. Na wimbo huo umeshika nambari 4 katika top 10 ya Sauti Live kwa siku ya leo. Bila kupoteza muda, nambari 3 sasa. Haya, nambari 3 imeshikwa na kwaya Damu Takatifu ya Yesu Tegeta. Wimbo unasema twakusifu Mungu mkuu, wakati nambari 2 ikiwa imeshikwa nao kwaya Mtakatifu John Paulo wa Pili, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Wana Mbeya jamani, mko vizuri, hongereni sana. Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Wimbo unasema Mkaiangaze Dunia, ikiwa ni utunzi wake AJ Muyonga. Nakwambia kwa kuwa mmekuwa chumvi ya ulimwengu, nendeni mkaikoleze dunia. Na mtazamaji, nisikumalizia utamu, twende tutazame nafasi ya pili kutoka kwa Damu Takatifu ya Yesu Tegeta, lakini pia na nafasi ya tatu kwa ya moyo mtakatifu ya Damu Takatifu ya Yesu Tegeta, kumradhi, ambao wimbo unasema cha kusifu Mungu mkuu, na nafasi ya pili Mkaiangaze Dunia kutoka St. John Paul wa Pili, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nikirejea nitakuja na nafasi ya kwanza.
Sauti Live.
Sasa ninyi ni nuru ya ulimwengu, ambapo mnatakiwa kuuangaza ulimwengu huu kwa tunu hii ya uimbaji, kutumia vipaji vyenu, kutumia sauti yenu kufikisha ujumbe wa Kristo kwa mataifa.
Kwa kuwa mmekuwa chumvi ya ulimwengu,
nendeni mkaikoleze dunia.
Tena mmekuwa nuru ya ulimwengu,
nendeni mkaiangaze dunia. Mkasimame mahali palipo juu, nuru yenu iangazie watu, waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Mkasimame mahali palipo juu, nuru yenu iangazie watu, waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyoudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Mkasimame mahali palipo juu, nuru yenu iangazie watu, waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Mkasimame mahali palipo juu, nuru yenu iangazie watu, waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni.
Sauti Live.
Muda nao unatushika shati, lakini da, haya, huo ndio wimbo ambao umeshika nambari 2 katika top 10 ya Sauti Live, ukiwa unaitwa Mkaiangaze Dunia, umeimbwa na kwaya Mtakatifu John Paulo wa Pili, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, wanajiita JMC hawa, ikiwa ni tunzi wake AJ Muyonga. Asante sana kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Lakini namba 3 tumetoka kutazama kwaya Damu Takatifu ya Yesu Tegeta, wimbo twakusifu Mungu Mkuu. Mtazamaji, tunakwenda kwenye nambari 1. Maujaji wa Matumaini. Haya ndio jina la wimbo, Maujaji wa Matumaini, ikiwa ni utunzi wake PTK Sindani. Kwaya ni ya Mtakatifu Cecilia Ilembo, Jimbo Katoliki la Mpanda, parokia ya Mtakatifu Ambrose Kibuka. Kinanda kikichezwa naye MF Kapiela. Mtazamaji, ndio wimbo ulioshika nambari 1 kutoka Jimbo Katoliki la Mpanda, ni kwa Mtakatifu Cecilia Ilembo. Hongera sana kwa wanampanda, wana Cecilia hawa. Maujaji wa Matumaini ndio jina la wimbo. Kumbuka tuko katika mwaka wa Jubilei kuu ya Kristo ya miaka 2025. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa nami tangu majira saa 10 pale mpaka wakati huu. Asante sana kwa kuichagua Tumaini TV. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sote. Wewe uliotoa muda wako kututazama, kuitazama Sauti Live, hujapoteza. Tunapoimba tunasali mara mbili. Na hii ndio top 10 ya Sauti Live. Umeiona? Unaionaje mtazamaji? Wadau, nisome jumbe moja tu ya mwisho alafu nielekee kutamatisha. Tukatazame wimbo ulioshika nambari 1, Maujaji wa Matumaini kutoka kwa Mtakatifu Cecilia Ilembo, Jimbo Katoliki la Mpanda, Maujaji wa Matumaini. Haya, huyo anatuambia amani kwa wote, anaitwa Katekista Gaspar Mkude kutoka parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Luhanga, Dar es Salaam. Na watakia Katoliki wenzake wote wanaotazama kipindi hiki Dominika njema. Asante na kwako pia. Anasema mtangazaji, wimbo mzuri wa sita ulioshika nambari 6 kutoka Bomba Mbili unaitwaje na mtunzi ni nani? Haya, wimbo unaitwa Matendo Makuu ya Mungu, mtunzi ni Alex Kaiser. Bila shaka umenipata, lakini mtazamaji, wakati tunatamatisha, basi tumpe pole Mwalimu Bernard Mkasa, mwalimu na mtunzi ambaye ameondokewa na mama yake. Basi tunampa pole Sauti Live na tunamwombea kwa Mungu mama yetu apate pumziko la milele, raha ya milele umpe Bwana na mwanga milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Pole kwa Mkasa, pole kwa familia, pole kwa wanakwaya wa mwenzake, wanakwaya wenzake Mkasa, yani kwa Mtakatifu Kizito Makuburi. Mimi ni Mary binti ya Yuda, wenzangu walio kuhakikisha matangazo haya na kufikia vema hapo ulipo ni Edivesta Talimo pamoja naye Waziri Suka. Shukrani sana. Jumapili nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Basi tuendelee kujiandaa kiroho zaidi kuingia katika kipindi cha Kwaresma, kipindi cha toba, kipindi cha kumrudia Mwenyezi Mungu. Haya, tunakwenda kutazama nambari 1 ya top 10 yetu ya Sauti Live, Maujaji wa Matumaini kutoka kwa Mtakatifu Cecilia Ilembo, Jimbo Katoliki la Mpanda. Bye bye.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Simon Masondole wa Jimbo Katoliki la Bunda, ambaye kwa neema ya Mungu ni msimamizi wa idara inayohusika na maadhimisho ya kiliturujia nchini mwetu. Na kwa namna ya pekee ninawakaribisheni katika kumwabudu Mwenyezi Mungu tukimshukuru katika mwaka huu wa Jubilei kuu ya uinjilishaji ya miaka 2025, nikiwaletea wimbo ambao Mama Kanisa anatupa kama zawadi ya Jubilei kuu. Tuimbe wote katika moyo wa shukurani ili Mwenyezi Mungu awe yote katika maisha yetu.
Kama mwali wa Nuru katika neno lako. Wana na mabinti wanyonge waliotawanyika wanakusanywa kwa mwanao mpenzi. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ukufikie, chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. E Mungu mpole na mvumilivu sana, ututazame sote yazaliwe mapambazuko ya matumaini mapya. Mbingu na dunia zifanyike upya, pitisha kwa Roho wa uzima. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ukufikie, chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Sauti Live,